Pata majibu ya kwamba naishi na maambukizi ya VVU ni pale mke wangu aliyopata ujauzito tulivyoenda kufungua kliniki. Baada ya kugundua kwamba nina maambukizi ya VVU, kusema ukweli, moja kwa moja nilijikatia tamaa kutokana na majibu jinsi nilivyopata. Sikuwa na hali ya yoyote ya kusema nijipe moyo kwamba niendelee kuishi. Kwa hiyo nikaona kwamba hata nikifa sitakuwa na deni lolote. Lakini kwa kufikiria nikatambua kwamba mke wangu tayari ameshakuwa mjamzito na sio vyema kwamba nifariki mimi hata kiumbe changu kisimtambue baba, hata mtoto wangu mimi nisimuone. Kusema basi liwalo na liwe, ngoja mtoto wangu azaliwe nimlee. Kwa mpaka hapo tukaendelea kuishi, tukafarijiana ndani ya nyumba mpaka mtoto kuzaliwa. Baada ya kuzaliwa, lakini tena bahati nzuri na mbaya, ndio hivyo tena naye mtoto akapata maambukizi. Kwanza mtoto tukumgundua kwamba ana maambukizi yoyote. Lakini tunavyoendelea kuishi naye, lakini mtoto hachangamki. Unashangaa pengine siku wiki moja mbili anachangamka, baadaye tena anazofika. Basi Hosea kutokana na kazi yake hiyo, basi akatuelewa, tukaomba msaada kwake kwamba tuombe utusaidie. Akasema kwa hilo msijali. Akapanga siku kwamba siku fulani tunaomba basi mama, ina maana mke wangu mimi, tuonane naye mjini ili mtoto akachukuliwe vipimo. Na kweli wakaenda mjini kwenye hospitali kubwa akachukuliwa vipimo, na kutokana kwamba afya yake ilikuwa dhaifu sana wakampa na lishe. Baada ya siku 2 akaja Hosea tena nyumbani kuja kutupa semina zaidi kwa ajili ya kumpa ile lishe na jinsi ya kumnywesha dawa yule mtoto.
Kizazi Kipya ni mradi ambao umekuwa unaangalia maeneo mengi sana kwenye huduma za ukimwi. Tunatambua kaya za watoto wanaishi katika mazingira hatarishi na kuwaunganisha na huduma mbalimbali. Na hizi huduma wanaunganishwa baada ya kuwa wamefanyiwa tathmini ili kuweza kujua kaya yangu mimi inahitaji nini.
Hii kaya imeweza kuhamasishwa katika swala la matumizi sahihi ya dawa na utengenezaji wa bustani kwa ajili ya kuimarisha afya zao. Ndicho kitu kilichopelekea zaidi ya hii familia kuwa na maambukizi kidogo.
Huduma tulizopata kupitia Kizazi Kipya ikiwemo jembe la kulimia na maksai, ikiwemo bima ya afya, pia ikiwemo na kalenda. Kalenda imenisaidia kuwa mfuasi mzuri wa dawa pasipo kusahau tarehe yoyote. Jembe imenisaidia sana katika shughuli zangu za kilimo, hasa kuongeza kipato ndani ya nyumba yangu. Muda mwingine napata vibarua kwenda kulima mashamba ya watu wengine, najipatia pesa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo ndo chanzo cha kuongeza kwa kipato. Kwa hiyo imenisaidia pakubwa, kwa sababu huko nyuma kipato changu kilikuwa cha chini sana.
Mashine ilivyokuwa inasoma kipimo cha kwanza ilionyesha kuna virusi wengi ndani ya damu, lakini sasa hivi imeshafikia target not detected, manake kipimo kimeshindwa kuona kwa kiwango kile ambacho kimepangiwa.
Kama unavyojua, kama taifa tunaelekea kwenye HIV free generation. Hatuwezi kufika huko kama jamii kubwa haijapima kujua hali zao, na hao waliopima kuweza kuanza dawa, na si tu kuanza dawa, kuendelea kukaa kwenye dawa ili virusi vifubazwe.